Холодная, не горячая, не гибридная. Но если на нас будут наступать войска, если у нас попытаются отнять нашу страну, нашу свободу, наши жизни, жизни наших детей, мы будем защищаться.
Dunia ikiwa imechoka na vitendo vya nchi kubwa kuitawala nchi nyingine ambazo ni ndogo ndogo, yaani hapa tungelikuwa miaka ya nyuma tungelisema huu ni ukoloni. Kwa sasa dunia hii imechoka kabisa mambo haya. Sasa nchi ya Ukraine inaonyesha kabisa kutokukubaliana na nchi ya Urusi katika masuala mazima ya kutawaliana, huku nchi ya Marekani na shirika la NATO hawataki kabisa kukaa nyuma, kwani wao moja kwa moja wanaenda mbele kwenda kuisaidia nchi ya Ukraine na wanatangaza vita za wazi wazi kabisa kwamba hii kitu wakikiwasha basi nao wataiwasha pia. Nchi ya Ukraine, Urusi na Marekani pamoja na shirika la NATO wote wanatishiana vikali sana, huku rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin yeye anasema muda wowote kuanzia sasa anakiwasha. Na vile vile serikali ya Marekani imesema kwamba haitokaa nyuma kivile, kwani nao wanahitaji kwenda kupeleka majeshi yao katika sehemu ambayo inafahamika kama Crimea. Huko ndipo jeshi la Urusi ilivamia nchi ya Ukraine kupitia sehemu hiyo maarufu zaidi ya Crimea. Je, kuna nini ndani ya mzozo huu mkubwa zaidi niliongelea nyuma? Lakini sasa rais huyo wa Urusi ametoka na kusema kwamba siku yoyote kuanzia leo yeye atawasha mabomu yake kuelekea nchini Ukraine. Hii dunia imekuwa ni ya kibabe kabisa. Kipindi hiki vitisho vikiwa vinazidi siku hadi siku kati ya Urusi na nchi ya Marekani katika tu kuichukua nchi ya Ukraine. Baada ya vitisho vingi sana kutokea kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin na marais wengine kama vile Joe Biden, akiwa naye anatoa tetesi zake za kwamba mkikinukisha Urusi, mimi moja kwa moja nitakuja kunukisha nchini kwenu. Baada ya majuma kadhaa ya mvutano kuongezeka baina ya nchi hizo mbili kuigombea au kuitetea nchi ya Ukraine, maafisa kutokea nchini Marekani wameonyesha kwamba shambulio la Urusi dhidi ya Ukraine linaweza kutokea siku yoyote kutoka sasa. Urusi imetumia wiki kadhaa kujenga vikosi vya kijeshi karibu kabisa na mashariki mwa Ukraine, ambapo huko kunafahamika kama Crimea. Na hii imekuwa ni kitu chao cha kawaida sana kwa siku zote, kwani wao wakijisikia chochote tu basi wanafika katika jimbo hilo la mashariki mwa Ukraine na kuanzisha fujo zao. Yaani hapa wanapanga vifaru vyao na majeshi tofauti tofauti kutokea nchini Urusi na kuanza kuitishia nchi ya Ukraine, huku zaidi ya wanajeshi 150,000 wakizingira katika maeneo tofauti ya nchi ya Ukraine. Maeneo kama Belarus nayo yamekumbwa na kadhia hii, kwani majeshi ya Urusi yanafika huko bila uoga wowote ule, ili mradi tu kuweza kuitawala nchi hiyo. Upande mwa mpakani karibu kabisa na nchi ya Urusi, kwa mujibu wa maafisa wengi zaidi wanaoishi huko kutokea nchini Marekani, wamesema kwamba Urusi ni wakorofi sana katika nchi hiyo ya Ukraine. Sasa mzozo unazidi kutamba siku hadi siku, na nchi ya Ukraine ipo katika hofu kubwa zaidi, kwani wao wanaamini Urusi ndio adui zao wakubwa, kwani Urusi inahitaji kuitawala. Kama ningelikuwa zama za zamani, narudia tena hapa ni mtindo wa kikoloni, na hapa ndipo Marekani ndipo anapoonekana ni mkombozi wa nchi ya Ukraine. Serikali ya Urusi ilipohojiwa ikakanusha kabisa onyo hilo la uvamizi ambao unaokaribia na kudai kabisa katika siku za hivi karibuni kwamba itaondoa baadhi ya wanajeshi wake na maafisa mbalimbali waliokuwa katika maeneo hayo. Wao wanakanusha. Wakati maafisa mbalimbali wa Kimarekani wakishirikiana na mashirika ya NATO walipata kuonesha picha za satellite zikiwaonesha wanajeshi hao kutokea nchini Urusi wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzua vita hivyo. Jambo hili limeandaa gumzo kubwa sana ulimwenguni, kwani kila mtu sasa hivi anazungumzia matisho haya ambayo baadaye huenda ikazaa vuguvugu. Vuguvugu hilo likaunda vita, na vita hiyo huenda ndiyo ikawa vita kubwa zaidi, kwani sasa hivi wanagombana kimtandao zaidi, yaani Marekani na Mrusi wanakaa mtandaoni wanaanza kubishana. Biden yupo Marekani, Vladimir yupo nchini kwake Urusi na ni mbali sana. Wakati viongozi mbalimbali wa kimataifa wakiendelea kujihusisha na juhudi za kidiplomasia kabisa ili tu kuweza kuidhibiti hali hiyo ya vita kati ya Urusi na nchi ya Ukraine, afisa mmoja kutoka idara ya mambo ya nje yeye aliwahi kusema, pengine wakati wa hatari zaidi sasa hivi kwa amani na usalama tangu kumalizika kwa vita baridi. Alimaliza kwa kusema hivyo. Yani hapa yeye alikuwa akimaanisha kwamba sasa hivi dunia ijiandae kwa hatari kubwa sana, kwani hii ndiyo kubwa kuliko hata ile vita baridi ambayo iliendelea au ilijiri miaka michache au siku chache zilizopita. Wakati mzozo huo unavyozidi kuendelea katika hatua za kimataifa, serikali ya Marekani wamezidi kuchanganyikiwa kwa namna fulani kuhusu Marekani, kuhusu jinsi Marekani inavyopaswa kujibu mashambulizi hayo kutoka kwa Urusi. Katika kura mpya ya maoni kutoka katika chuo kimoja kikuu cha huko nchini Marekani, asilimia 57 zilizopigwa wa Marekani walisema haipaswi kabisa kutuma wanajeshi wake kwenda nchini Ukraine ikiwa Urusi itaivamia nchi hiyo ya Ukraine. Na huku asilimia 53 wanaunga mkono kabisa uamuzi wa Biden kwenda kupeleka majeshi yake na kuunga mkono na washirika wa NATO ili tu kuitetea nchi ya Ukraine. Kwa mara ya kwanza Joe Biden wiki chache zilizopita alihutubia umma wa Marekani na akasema Marekani haitatuma wanajeshi kuiunga mkono nchi ya Ukraine. Marekani haitatuma wanajeshi kwenda kuiunga mkono nchi ya Ukraine. Lakini aliahidi kwa kutetea kwamba kila nchi hapa duniani, hususan zaidi katika maeneo ya shirika ya NATO. Lakini aliahidi kwa kuongezea kwamba kila nchi ambayo ipo katika maeneo ya NATO tayari imeshaanza kupeleka askari kadhaa katika maeneo hayo ili tu kuweza kuwasaidia watu kutokea nchini Ukraine na serikali yao kwa ujumla. Hivyo nchi hizo zimeanza kupeleka silaha za kujihami, misaada ya kiuchumi, na aliongezea kwa kusema kikwazo kikubwa zaidi kinachoogofya nchi ya Marekani ni mkono wa Urusi katika nchi hiyo ya Ukraine, kwamba vita vitakavyotokea si tu itaihusu nchi ya Ukraine, bali hapa nchi ya Marekani na Urusi ndizo zitakazopigana vita hivyo. Kiwango hiko kikubwa zaidi cha ushiriki wa Marekani ni muhimu sana, aliongezea kwa kusema hivyo. Na alisema hii ni zaidi ya Urusi na Ukraine tu, kwani sisi tutatia maguu, na hapa ndipo vita inayosadikika kuwa vita ya tatu ya dunia huenda ndipo itakapoanza. Kwani umesahau nchi zilizoanzisha vita ya kwanza, ya pili zilikuwaje na ilianzaje? Ni nchi ndogo sana kama hii ya Ukraine, nao walifanyiwa haki ambayo haikutendeka kabisa, na baadaye kusababisha vita kubwa zaidi iliyoiumiza dunia. Joe Biden aliongezea kwa kusema, ni juu ya kile tunachokisimamia kwa siku zijazo, tunahitaji sana au tunautaka ulimwengu wetu kuwa huru, haki na kila sehemu iwe na hatma ya kujiongoza nchi yao wenyewe na haki ya watu kuamua mustakabali wao wa nchi yao wenyewe na si kwa kupangiwa. Ikiwa hatutasimamia uhuru ambao huko hatarini leo hii, bila shaka tutalipa bei kubwa zaidi katika siku zijazo. Na ninaweza nikasema historia itatuhukumu sana siku zijazo kama vizazi vyetu vitakuja kusikiliza hadithi zetu za sasa. Maana kila uchao historia inabadilika kwa kasi ya ajabu. Dunia haitaki hekima wala mbinu, bali dunia ya sasa inahitaji taarifa na nguvu za kuitawala dunia. Hivyo popote ulipo, kama una nguvu za kijeshi, nguvu za kupata taarifa, nguvu za kisiasa, hata kiuchumi, unaweza ukaimiliki dunia vile unavyotaka. Ndiyo hapa tunaelewa sasa ni kwa nini nchi ya Urusi inataka kuimiliki nchi ya Ukraine. Hebu nikupe kijistori kidogo. Nchi ya Ukraine ilikuwa ikiongozwa kwa siasa mbaya sana, na baadaye alitokea mwanasiasa mmoja ambayo alikuwa ni mchekeshaji, na huyo ni rais wa sasa nchini Ukraine. Mshikaji huyo comedian alianza harakati zake za siasa, campaign, mpaka akapita katika kinyang'anyiro cha kuwa rais nchini Ukraine. Ndiyo maana hapa nchi ya Urusi ikachukua uwanda huo ili tu kuitawala nchi hiyo ya Ukraine, hususan katika maeneo ya Crimea, na ndipo mzozo mkubwa zaidi ukaanza. Rais huyo wa Ukraine sasa hivi anaonekana hana nguvu yoyote ile, kwani anaonekana kuwa ni mtu dhaifu sana katika nchi yake, na ndiyo chanzo kikubwa sana cha Vladimir Putin kuonesha mabovu yake katika nchi hiyo.
Na ili uweze kuelewa nia ya Marekani katika mzozo huo, itabidi urudi nyuma kidogo kwenye vita baridi vilivyowahi kutokea nchini humo. Kuna mshikaji mmoja aliyekuwa akifahamika kama Craig Albert, profesa mshiriki wa sayansi ya siasa na mkurugenzi wa ujasusi na mafunzo ya usalama katika chuo kikuu cha Augusta, aliwahi kusema, ili kukabiliana na uchokozi wa Urusi huko katika nchi za Ulaya, Marekani itasaidia kuunda muungano wa usalama wa NATO au shirika lolote lile la kimkataba la Atlantic Kaskazini. Mwaka 1949 tunakumbuka mkataba huo uliwahi kufanyika. Katika miaka iliyofuata, NATO ilipanuka mara kadhaa na iliongeza jamhuri tatu za Kisovieti. Hapa ndipo mzozo ulipoanza mpaka kupelekea vita hii iliyokuwa baridi kutokea. Jamhuri ya zamani ya Usoviet ambazo inapakana kabisa na nchi ya Urusi upande wa mashariki, sio mwanachama wa NATO yeye. Ingawa mnamo mwaka 2008 muungano huo ulifungua mlango wa wanachama katika nchi hiyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametaka hilo lisifanyike kabisa katika nchi hiyo ya Ukraine, kwani yeye anaichukulia Ukraine kama nchi ya Kisoviet. Kwani alijaribu sana kuweka kikomo kwa NATO juu ya uamuzi wao wa kuiunga nchi ya Ukraine katika umoja huo, na Urusi hapa ilitaka nchi ya Ukraine ikae pamoja nao. Bwana Albert aliwahi kusema, Ukraine imejiambatanisha moja kwa moja na nchi za kimagharibi na NATO, na bado wana mikataba ya kijeshi na mikataba ya kiuchumi, vile vile mikataba ya kibiashara na kimahusiano, ingawa hakuna mkataba wa NATO kati ya Ukraine na NATO au Marekani. Mwisho wa kunukuu. Wanachama wote wa NATO wanaopakana na nchi ya Urusi pia wanawasilisha wasiwasi wao mkubwa zaidi juu ya Urusi kuzivamia nchi hizo. Huu ni mzozo mkubwa zaidi unaoogofya katika dunia yetu ya leo, kwani sasa topiki kubwa zaidi ulimwenguni imekuwa ni hiyo tu. Kila mmoja aliyekuwa karibu na nchi ya Urusi anaonyeshwa kuogopa zaidi kuingia vita hii kubwa zaidi ambayo inatarajiwa kutokea. Rais huyo Vladimir Putin ametoa tamko lake na kusema kwamba muda wowote kutoka sasa yeye atabofya batani yake ya bomu la nyuklia kwenda nchini Ukraine. Na vile vile Urusi imetengeneza mabomu ya kisasa kabisa, na haya si kwa ajili ya kuua panya au ndege waliokuwa nchini kwao, bali ni kwa ajili ya kuwaangamiza watu waliokuwa katika maeneo ya Ukraine. Na wametoa ruhusa kwamba kama mtu yeyote anaogopa au anahofia juu ya vita hivyo, basi mapema zaidi achukue hatua ya kuondoka nchini humo, kwani wao muda wowote watakiamsha. Dunia imebadilika na zama zimebadilika. Taarifa imekuwa ndio kitu muhimu zaidi. Kama utakosa taarifa, kwa hakika duniani hapa utakuwa umekosa mengi sana. Hiyo ni sehemu fupi sana ya kile kinachoendelea kati ya nchi ya Ukraine na nchi ya Urusi. Nini maoni yako na kipi ungependa kusikia kutoka kwao? Mimi ni Tongalima, next time tutakutana tena.